Well, experience ni nzuri kwa sababu I personally kama mkurugenzi wa Hatua ni partnership na Alexia Hospital. Mimi ni mwanafamilia wa Alexia Hospital. Kwa hiyo mashindano haya kuanzia yanaandaliwa mpaka tunafika hapa, tulikuwepo na tunafahamu mchakato mzima ulivyokuwa unaenda. Nia hasa ni kupata vijana. Unajua vijana ni wengi sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo nia hasa ni kuwaonyesha namna gani kwamba jamii ya Alexia inaweza ikashirikiana na jamii ya Toangoma katika upande wa michezo na burudani pia.
Ili jukwaa tutalifungulia baadaye, baada ya mechi tutakuwepo hapa, utapata kuona huduma, burudani live kabisa, watapanda hapa.
So michuano imekuwepo ikiendelea na leo ni fainali kama unavyoona. Timu ni nzuri sana. Kwa hiyo hata kama tukipata wawekezaji wakaja sasa hivi wakaangalia timu ambazo zimetokea huku ziko vizuri sana.
Nikukumbushe tu Juli Bwana amekwisha kupanda lakini kipindi cha pili kinaenda kuanza. Kumbuka Mission Rangers wametangulia mbele goli moja, Mzinga FC naona wanaingia sasa hivi.
Kwa hiyo ni ajira kwa vijana, ni sehemu ya kuwapa vijana ajira kwa
Tukienda kumalizia mechi yetu dakika 45
Mimi namshukuru Mungu, unajua tumekuja kushiriki, ni swala la kijamii. Unajua kama msanii, kama comedian, sometimes sote tunashiriki kwenye kazi zingine. Ni vizuri pia kushiriki kwenye mambo ya kijamii kama hivi. Alexia Hospitali wamenishirikisha, mimi kama mwanafamilia nimekuja, nimejoin kuhost hii shughuli nzima ya Alexia Super Cup 2024. Kwa hiyo tunajisikia tu vizuri ndugu yangu.
Okay.
Yeah.
So labda mashindano mengine yanayokuja, kuna surprise zipi ambazo utazikuwa umeziandaa? Labda kuna namna fulani unaweza ukaleta mambo yako ya comedy katika swala hili, maana pia naona michezo.
Vitu viko vingi, surprise ziko nyingi, lakini pia inategemea na kamati pia ya maandalizi pia ya Alexia Super Cup, lakini pia na mkurugenzi mwenyewe. Tajiri akisema nani anaweza kapinga?
Okay.
Sisi tutakuja tutafanya chochote ambacho tutaambiwa kufanya na management ya Alexia. Lakini this time around tumefanya hichi kulingana na maelekezo tuliyopewa. Kwa hiyo next year ma surprise manini anything kitatokana na ratiba ambayo tutakuwa tunapewa. Sisi tuko tayari kufanya kazi yoyote, si mradi tu upate.
Okay, ukiangalia hali ya michezo kwa siku ya leo, ni kipi ambacho unaona labda kuna mapungufu aidha katika michuano hii au kuna kitu gani ambacho kiberoshe wewe kama mfuatiliaji, kwa sababu unajua upeo wako ni mkubwa na unashiriki mambo mengi makubwa ya kinchi, labda pengine kuna mapungufu yote ambayo unayaona?
ya wakati tunaendelea kufurahia fainali nzuri kabisa kati ya Mzinga FC na Mission.
Mapungufu hamna, hali mwanzo unakuwa na namna yake, mapungufu hamna.
Tunawakumbusha tunapima pressure bure pale nyuma, lakini pia unapata kupata kufanya vipimo kama ya homa ya ini, vipimo kama sukari bure.
Labda tu tuseme umeona mazingira ya uwanja, uwanja unachezewa kwenye mchanga. Kwa hiyo nafikiri hata management ya Alexia nafikiri imeliona hili, na hata mkurugenzi ana plani hiyo ya kubadilisha uwanja huu ukawa ni kijani kitupu huku chini.
Siku ya leo Alexia wanatoa vipimo bure pale nyuma kwenye dakika za mwisho kabisa kumalizia malizia.
Kwa hiyo ni mwanzo, lazima tuwe tuna mwanzo.
Uhodari na uzuri wote, tuendelee kuwapongeza wadhamini wetu ambao wamefanikisha jambo hili, wapo kwa wingi sana.
Kwa hiyo nafikiri next year, mashindano ya next year tutaona vitu vya hatari. Unaweza ukakuta uwanja umebadilika umekuwa kijani tupu, watu wachezi tena kwenye mchanga. Kwa hiyo maboresho tu ni uwanja na ni viwanja vyetu vya nyumbani kama unavyoona ni mtaani Toangoma huku.
Alexia Hospital, Asas.
Kama wangeenda kuchezea Taifa au viwanja vizuri, lakini wamechezea hapa kwa sababu mashindano ni ya Toangoma, kwa hiyo wamethamini na Toangoma ndio uwanja wake ndio huu hapa. Kwa hiyo nafikiri labda maboresho serikali ya mtaa labda kushirikiana na wadau mbalimbali kama Alexia kuona namna gani wanaweza kuboresha viwanja kama hivi.
Ya, lakini katika ninaangalia pale kuna kitu kimefanyika cha ajabu sana.
Kwa majina naitwa Musa Yusuf Ali. Mimi ndo mratibu wa mashindano haya, lakini pia ni afisa uhusiano hospitali ya Alexia.
Kumbuka hii ni mechi ya fainali, ni mechi ngumu sana iliyotokea.
Mashindano haya yalianza tarehe 22 mwezi wa 6 ambayo yalishirikisha timu 16 kutoka katika wilaya tatu, Kigamboni, Temeke na Mkuranga.
Bwana, utaka kuamini mganga yupo, apewe posho nyingi sana mganga wa leo. Ile sio hali ya kawaida
Kutokea tumeanza mashindano tunashukuru Mungu, mashindano yameenda vizuri, lakini watu wamejitokeza kwa wingi kama mnavyoona.
ya wewe na golikipa tu unapishana. Ni utaratibu kwamba ina kipindi cha mapumziko kama
Mashindano yote, timu zote zilipokuwa nacheza, watu wamejitokeza kwa wingi.
Kwanza ni washukuru wote waliofika, lakini kwa kipekee tungependa kuwashukuru wadhamini wetu ambao wamekuwa nasi kwenye safari tangu tulipoanza Alexia Super Cup, ni zaidi ya miezi miwili sasa.
unavyoona hivi bado mechi haijaisha. Nikukumbushe tu ni kipindi cha mapumziko sasa hivi, lakini Mission Rangers wanaondoka wakiwa wameongoza kwa goli moja, huku Mzinga wakiwa bado hawajapata kitu.
Kwanza kabisa bila kumsahau mbunge wa eneo letu Mheshimiwa Chaurembo ambaye alizindua mashindano haya, na of course kwa leo mmeona kwamba mstahiki meya amefika kwa ajili ya fainali.
DJ D Fighter
Lakini pia nitoe shukrani za kipekee kwa wadhamini wetu Equity Bank, lakini pia tulipata msaada na ushirikiano mkubwa kutoka kampuni mbalimbali, Asas Group of Companies, wenzetu ambao ni partners tunafanya kazi pamoja, Kairuki Hospital, Qualitas Hospital, Flashnet,
ya Alexia Hospital wamejipanga vizuri kutoa huduma za kibabe, huduma za kijanja kabisa. Ukifika pale Alexia Hospital unapata kupata huduma tofauti tofauti. Wanafanya vipimo vingi sana ikiwepo X-ray na ECG. Kwa vipimo wanafanya pale, wanafanya chemistry, lakini wanafanya vipimo vya ultrasound, wanafanya kipimo cha echo.
na makampuni mengine ambao wote wameweza kujitokeza.
Ukifika pale unapata huduma nyingi nyingi sana. Wanafanya huduma za kuzalisha pia
Wote tunawashukuru sana.
Okay.
kwa kawaida, lakini wanafanya huduma za operation zinapatikana pale.
So far tunaona the way ambavyo mmeweza kuandaa hapa ni kitu ambacho ni kinapendeza, inavutia.
Kukumbusha pia kuna hospitali nyingine kubwa sana ambayo inafanya vizuri sana hapa Tanzania, Kailiki Hospital pamoja na Qualitas Hospital ambao wamechangia Katika
Labda kwa mwakani, labda kuna maboresho gani makubwa, na wewe kama mkurugenzi wa michuano hii, nini ambacho unawaahidi wa Tanzania?
Huu ni mwanzo tu, na sisi kama kampuni ya Alexia haya yote tunafanya kama sehemu yetu ya kurudisha kwa jamii, kama upande wa CSR, kuhakikisha kwamba jamii inayotuzunguka inafaidi kwa mambo mbalimbali.
kuwezesha Alexia Super Cup kufika hapa ilipo siku ya leo. DJ D Fighter.
Kwa hiyo ni waahidi tu kwanza kwamba Alexia Super Cup itakuwa ni endelevu na mwakani watarajie kwamba tutaifanya kwa ukubwa zaidi na kwa ubora zaidi.
Asante DJ D Fighter, umekaa kimya muda mrefu sana, hebu turushe kidogo.
Mmekuwa na hii cup kwa muda wa miezi miwili kama ulivyosema.
Ndio.
Alexia amefanya kitu kikubwa kwenye jamii. Pengine feedback ambayo umeipata kwenye jamii ni ipi?
Ni kubwa sana, ni kubwa sana kama unavyojua kwamba jamii inayotuzunguka ukiangalia uwekezaji kwa eneo la Toangoma, sisi ni mojawapo wa wawekezaji wakubwa.
Anaitwa Ali Michano, Ali Michano, unasema chana. Kipindi cha kwanza kimekamilika, Mission Ranger akiwa anaongoza goli moja, Mzinga akiwa bado hajapata.
Tunazungukwa na jamii ambayo inahitaji huduma hizi, lakini pia burudani na mazoezi.
Tunaweza tukasogea katika hili jukwaa lenye radha.
Kwa hiyo tunachukulia kwamba ni swala ambalo linalenga jamii moja kwa moja, kwa maana kwamba michezo, afya na mazoezi vyote vinaenda pamoja.
Naomba watoto mngeshuka kidogo hapo mumpishe Ali Michano ili achane. Dogo mmoja hivi kutoka Joyland anachana vibaya mno, yuko vizuri sana huyu mtoto kwa ukweli, kwa ukweli, ukweli kabisa.
Kwa hiyo of course mwitikio umekuwa ni mkubwa kama mnavyoona, kwa sababu
Kama umependezwa na kipaji chake na unataka kumpongeza, unaweza ukasogea pale ukamtunza, itakuwa poa zaidi.
watu wamejitokeza kwa wingi. Mechi zote zilizochezwa zilianza na timu 16 kwa muda wa miezi miwili mpaka tulipofika kwa leo.
Kwa wale tunaopenda radha, tunaweza tukaangalia upande huu wa jukwaa
Kwa hiyo naona ni hatua kubwa, na of course tutegemee mambo, tutarajie mambo makubwa.
tukisema Ali Michano,
Nashukuru niko hapa katika fainali hii ya Alexia Cup. Kama meya nimefurahishwa kwanza na wingi wa watu, mwitikio, lakini pongezi kubwa kwa sekta binafsi au ndugu zetu wa Alexia kwa sababu michezo inaimarisha afya na wao wanatoa huduma za hospitali. Kwa hiyo na hili walilolifanya, sisi kama viongozi wa manispaa Temeke tunapongeza na tunawatakia kila laheri katika kazi zao na kuwaomba wazidi kufanya mengi mazuri zaidi katika wilaya ya Temeke.
Okay.
Ndio.
So ni kwamba labda tutarajie kama mgeni, labda kuna the way ambavyo unaweza ukaongeza kitu kingine cha ziada kama kuna mapungufu yoyote, kwa sababu tunaona kuna mchanga sana hapa, wachezaji wanapata shida. Labda pengine kama kiongozi wa serikali, labda kuna maboresho gani ambayo unaweza ukafanya kwa mwakani?
Kama viongozi nimezungumza na meneja wa mkurugenzi wa Alexia, naye amenipa wazo, na sisi kama halmashauri tunasema kwamba hatuwezi kufanya sisi peke yetu kila kitu. Kwa hiyo wao kama wadau wameona katika sekta ya michezo, lakini tumewaambia wadau wao Alexia na wengine waweze kutoa proposal ambayo tunaweza tukashirikiana kati ya halmashauri na sekta binafsi tuweze kuboresha uwanja, kwa sababu kweli uwanja una mchanga, lakini kama itatokea sekta binafsi wakaweza kupanda nyasi, sisi tunaweza kuruhusu kama halmashauri wakaweka matangazo yao ya biashara na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kubwa tukaribishe wadau mbalimbali. Uwanja huu ni mali ya manispaa ya Temeke. Kwa hiyo tunaomba sekta binafsi walete proposal ni namna gani tunaweza tukashirikiana nao katika kuboresha uwanja huu. Mpaka hapo baadaye pia halmashauri tutakavyokuwa na mipango mizuri kwenye viwanja tutakuja kuondoa huu mchanga, lakini kwa sasa milango iko wazi kwa sekta binafsi, tushirikiane, tupige hatua kuona vijana wanacheza vizuri.
Michezo ni ajira, vijana wamejitokeza, washindi watapatikana. Pengine kama serikali hamjafikiria kuwapeleka mbali zaidi kwa kuwatia moyo, kwa sababu michezo pia inaongeza sehemu ya ajira?
Sisi kama halmashauri ukitazama katika vijana wengi wanaocheza hapa, sisi kama manispaa tushawahi kuwa na timu katika michuano kama ya Ndondo Cup na michezo mingine. Kwa hiyo wengi hapa ni vijana wetu. Kwa hiyo tunaendelea kuwasupport na kuhakikishia mazingira mazuri ya safari yao ya kimichezo, na tunaamini wakifanikiwa halmashauri pia itanufaika. Kwa mfano tunaye Mbwana Samatta, ni zao la Temeke na ametoka Mbagala na ametoka katika mazingira kama haya. Kwa hiyo sisi kama halmashauri tuko tayari kulea vijana kuhakikisha wanafika mbali katika vipaji vyao vya kimichezo.